Tatizo la mayai kupasukia tumboni, kuku kushindwa kutaga, kupunguza utagaji. Mayai yanapasukia tumboni kwa sababu huyu kuku wa nyama ni kigori, hatujamwandaa anapofika muda wa kutaga. Sawa? Kashafika muda wa kutaga kuku miezi 4.5, njia yake iko vile vile kama tunavyoiona hapa. Unaona njia nyembamba, yai linapita nene. Maana ile yai wakati linapita linaitanua hii njia. Sawa? Na huku mwanzo sasa linatengenezwa kasha. Ile kasha gumu linakuja kutengenezewa hapa. Na ndio yai hapo linakaa zaidi ya masaa 20. Sawa? Kwa hiyo hapa yai linapokaa muda mrefu na kasha linapotengenezwa, na ndio hapo hapo vinahitajika virutubisho kwa wingi na mzunguko wa damu unakuwa mkubwa hapa. Kwa hiyo yai kadri linavyojazwa kasha linatanua njia, si ndio? Likitanua vile vimishipa vinapasuka vya pembeni. Vikipasuka, sawa? Na ile mkamuo na wewe hujampa kwako madini, inapelekea bakteria waliokuwa kwenye damu sasa, sawa? Wanaenda kwenye yai kwa sababu yai ni kirutubisho kizuri sana. Kwa pamoja hapo? Kwa hiyo akishaenda kwenye yai sasa ndio yanatokea haya. Sawa? Mayai yanapasukia tumboni kwa sababu bakteria yupo tayari. Sawa? Na wewe wakati mwingine tatizo linasababishwa kutompa kuku virutubisho vya kutosha kiasi kwamba yai baada ya kutumia masaa 25 mpaka 27 yanazidi, hili halijakamilika kutengenezwa linaletwa lingine, yanarundikana. Sawa? Kwa sababu hawa wanyama ni waungwana, wenyewe ni viwanda, wanazalisha tu. Wewe usipoleta raw material yeye anaendelea kuzalisha. Kwa hiyo sasa tutafanyaje kuepukana na tatizo hilo? Kuna kitu kinaitwa Lay Boost Egg Formula. Hiki ni kitu muhimu sana kama unafuga kuku wa kutaga. Sawa? Hii ina dawa ambayo ni OTC ndani. Sawa? Lakini ina vitamini zote zinazosaidia, ina vitamini ambazo zitausaidia ini, sawa, kufanya kazi ya kutengeneza vile kile kiini cha yai ili kiende kwenye njia yake ya uzazi kikaendelee kufanyiwa kazi ya kujazwa na kutengeneza yai. Kwa pamoja hapo. Kwa hiyo dawa iliyokuwa humo itakusaidia kukinga ule mfumo, wale bakteria wasivamie nini? Ule mfumo wako akaharibu mayai. Kwa hiyo hii unatakiwa unawapatia hii, sawa? Kwa siku 5 tu, wanapofika bado siku 5 kufika miezi 4.5. Sawa? Unawapatia. Tuko pamoja hapo? Jamani tunaelewana? Ehe. Baada ya kuwapatia hiyo utakuwa umepapa vitamini watage, lakini pia utakuwa umekinga ule mfumo wa utagaji. Kwa baada ya pale miezi 4.5 wataanza kutaga kama kawaida, ndio unakuja kuendelea na nini? Na Leivita. Tuko pamoja hapo? Ehe. Kwa hawa wawili wanaenda simultaneous kwa pamoja. Sawa? Sasa kuna bwana mmoja hapa anasema kuku wangu Mr. Kichuya sasa hivi anafuga kuku sasa. Sawa? Anasema kuku wangu wamepunguza kutaga, sijui nifanyeje. Sawa? Kwa hiyo ana kuku wake ametoa ana mayai matatu, ana kuku wangapi pale kasema? Ana kuku 20 matetea, mayai matatu. Je, kwa nini? Tafiti zinasemaje kuhusu kuku kupunguza kutaga? Maana sisi tunaongea psaikolojia. Sawa? Vizuri, tunarudi sasa hewa tafiti watuambiaje kuku akipunguza kutaga, tukitaka kumrudisha tunafanyaje? Sawa? Sidhani kama hapa mnapoona vizuri. Hii ni utafiti umefanyika chuo cha Marekani. Sawa? Wakiangalia miongoni mwa vitu walikuwa wanaangalia vitu vingi. Ila mmoja wapo wanaangalia egg production. Kwamba wanampa kuku vitu, je, atazalisha ataongeza utagaji? Sawa? Kwa hiyo wakaja wakagundua kuku anayepewa methionine, choline, ile choline ile tulikuta kule kwa kuku. Sawa, wanyama. Akipewa methionine, akipewa choline na vitamini B12, huyu kuku waliongeza kutaga. Ndio yale maelezo yote pale. Wale wasiojua Kizaramo chetu. Sawa? Ndio maelezo yale pale. Hayo niliyosema. Kwa hiyo kuku wako alipopunguza kutaga, anatakiwa apewe Lay Boost multivitamin. Kwa nini hiyo Lay Boost multivitamin? Hiyo vile vile vitu vitatu vilivyotajwa pale vimo ndani yake na kwa wingi. Sawa? Jamani tunaelewana? Mbona kama mnalala vile? Hapa mimi sipendagi nikielezea watu walale. Vinaingia. Ah. Kwa hiyo kuku wa Kichuya alikuwa anatoa mayai matatu, sasa hivi ana tray. Ndio maana Kichuya sasa hivi ukimwona kweli anakukua namna hiyo, kanenepa. Sawa? Lay Boost multi vitamin. Naingia tatizo la tatu, huku nitaenda speed tena kidogo. Sawa? Mnyama kushindwa kutembea au mnyama mwenye ulemavu.
Sio kila mnyama anayeshindwa kutembea au kuku akishindwa kutembea basi unakimbia tu ni DCP tu, DCP tu. Sawa? Vipo vyanzo vingi vinavyopelekea mnyama asitembee. Sawa? Na hapa watu wako wanataabika akiona mnyama atembee au kuku atembee, akatoa DCP akaona bado hatembei. Anaongeza tena pakiti ya pili DCP hatembei. Anaongeza ya tatu hatembei. Asa hizi DCP fake kweli siku hizi bana. Sio DCP fake. Sawa? Kuku kalala kanyosha mguu pembeni. Sawa? Ya pili, kuku hatembei lakini miguu yake mizima, lakini mbele amekunja hivi. Sawa? Watatu, muangalie. Kwa hiyo sasa hawa kuku, sio kila kuku anashindwa kutembea ukakimbilia madini. Sawa? Viko vitu ambavyo nilikwambia ili mnyama atembee. Muona mkono ili mimi nikunje hivi. Si unaona? Kuna vitu ambavyo vimefanyika, kuna mambo kama manne hapa. Kwanza kuna mfupa ndani, si ndio? Pili, kuna misuli inayosaidia mimi niweze kukunja. Sawa? Tatu, humo ndani kuna kitu kinacho control hiyo misuli. Sawa? Tunaita neva za fahamu. Sawa? Nne, kuna kitu kinacholisha hiyo misuli, mishipa ya damu, si ndio? Kwa hiyo chanzo kimoja hapo katika hivyo kinaweza kupelekea mnyama asitembee. Lakini sisi tunahangaika na nini? Na mfupa tu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo zipo vitamini E, kuku akikosa hatembei. Vitamini B, kuna aina za vitamini B kuku akikosa pia afanyaje? Hatembei. Zinahusika na kunawirisha mfumo wa fahamu ambao utasababisha wenyewe ndio misuli itanuke na kufanyaje? Na kusinyaa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kuku mwenye tatizo hayo, na hili tatizo linatokea hata kwa ng'ombe. Kwa wale wafugaji wa ng'ombe, wakati mwingine wanatoa tu drip, sorry, wanatoa drip tu. Ile drip inakuwa na calcium, inaitwa calcium borogluconate. Inakuwa na calcium, magnesium na kiasi fulani cha sukari. Sawa? Anampa lakini anaona bado mnyama hanyanyuki. Tuko pamoja hapo? Lakini hicho ni kipindi gani sasa cha mvua? Mvua zimenyesha, ng'ombe anakula majani, lakini jua akishakula majani ng'ombe, kipindi cha mvua majani yanakosa nini? Yanakosa madini. Kwa sababu mvua ikinyesha inayeyusha madini yaliyokuwa kwenye majani. Sawa? Ikishayeyusha madini yanaondoka na maji. Majani yanayobakia yanakuwa na kiwango kikubwa cha protini tu na fiber zile basi, ila kiwango cha madini ndani ya majani yale mabichi kinakuwa hakuna. Na ndio kipindi hicho ng'ombe wakizaa wanalala. Sawa? Wafugaji wa ng'ombe tunalijua hivi. Kwa hiyo sasa kinapotokea kitu kama hicho, jua unatakiwa ujue unahitaji ka utoe supplement. Sawa? Na kipindi hiko wanasema ndio kipindi muhimu sana ng'ombe anapata upungufu wa madini muhimu yanaitwa ya selenium. Sawa? Akiyakosa hayo ng'ombe atapigwa drip atamaliza, lakini bado. Sawa? Ataendelea kufanyaje? Kulala mpaka apatiwe supplement ya ambayo ndani yake ina hiyo selenium au vitamini E. Tuko pamoja hapa? Kwa hiyo ili kutatua matatizo ya miguu unatakiwa uwe na silaha mbili. Uwe na DCP lakini uwe na vitamini ambayo itakuwa na madini ya selenium, vitamini E, sawa? Zile vitamini B zote zipo na mengineyo ambayo ndio ile Farmvita ya maji. Tuko pamoja hapo? Ile Farmvita ya maji inatumika mpaka kwa wafugaji wa ng'ombe. Ng'ombe kushindwa kubeba mimba. Maana wafugaji wa ng'ombe wanasema mbona bwana leo anazungumzia virutubisho lakini kwa kuku tu. Sawa? Ng'ombe kushindwa kubeba mimba. Hii ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji wa ng'ombe. Sawa? Tena anaweza akapandisha mara tatu. Maskini ya Mungu mpandishaji mbegu nzuri. Sawa? Mbegu anazotumia yule mpandishaji ni nzuri. Hazina tatizo. Tatizo lipo kwa huyu mfugaji. Sawa? Mfugaji anamlisha ng'ombe wake vitu tofauti tofauti. Atampa cabbage, atampa maganda ya viazi, atampa pumba, sawa? Pumba kavukavu. Lakini atampa na majani. Ambapo majani hayo sasa kipindi hiki cha mvua mabichi hayana nini? Madini. Kwa hiyo ukikagua ng'ombe mwanzo mpaka mwisho hamna madini aliyopata. Hapo mfugaji anasema ng'ombe wangu ashiki mimba bana. Kwa hiyo jua kama ng'ombe ashiki mimba viko visababishi. Kwanza mfugaji kushindwa kujua dalili rasmi za mnyama aliye kwenye joto. Nikisema hivyo wafugaji wa ng'ombe wanaelewa. Pili, lishe duni na magonjwa. Jamani nimeambiwa bado dakika 5. Sawa? Naelezea hapo. Ila si mniambie zile za kwenu mmenipa za maswali. Jamani mmenipa za maswali. Kwa hiyo hii inaitwa vitamin. Muhimu sana kwa wafugaji wa ng'ombe hususan kipindi hiki cha mvua. Sawa? Uwekee kwenye nini? Kwenye chakula ili waweze kutengeneza mayai. Hiyo ina vitamini A, D, E, sawa? Lakini pia ina madini ya zinki na cobalt ambayo ni muhimu kwenye kufanya mayai ya komae, sawa, na yaweze kufanyaje? Kurushwa.
Nizungumzie haya yote ni matatizo ambayo hayahitaji dawa. Tatizo la kuzaliwa ndama dhaifu, kondo la uzazi kuchelewa kutoka, ng'ombe kushindwa kusimama baada ya kuzaa na kutoa maziwa kidogo. Hayo yote matatizo huwaga yanaambatana. Sawa? Ng'ombe ambaye atachelewa kutoa kondo, wakati mwingine anazaa ndama dhaifu. Sawa? Lakini pia anaweza akadondoka kipindi hiko cha mvua kwa sababu ya kukosa nini? Madini, kwa sababu hakuandaliwa. Visababishi vyake ndio hivi, tutazungumzia suluhisho. Sawa? Haya ni madini muhimu sana wanatakiwa wapatie ng'ombe. Ng'ombe anapokamuliwa kwa muda, yaani ng'ombe akishazaa anatakiwa akamuliwe miezi mitatu. Baada ya kukamuliwa miezi mitatu apandishwe katika ule mwezi wa tatu. Sawa? Akishapandishwa tunategemea atashika mimba. Sawa? Akishashika mimba unatakiwa uendelee kukamua kwa miezi 7 tu. Kwa hiyo tunaassume ng'ombe akiwa na miezi 7 na ile mitatu umemkamua miezi 10. Ndio miezi yako katika mwaka ya kukamua wewe mkamuaji au wewe mwenye ng'ombe, hata kama anatoa lita 50. Sawa? Baada ya mimba kufikisha miezi 7 unatakiwa uache kumkamua, tunasema unamkausha. Sawa? Kwa hiyo kipindi chote anahitajika apewe madini ya Farmer Super League ambayo yatamsaidia, ina vitamini A, yatamsaidia ukuaji wa ndama ndani, sawa? Lakini ana calcium ya kutosha na phosphorus, itasaidia ukuaji wa mifupa, sawa? Lakini pia itasaidia na virutubisho viweze kupita kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Sawa? Kwa pamoja jamani hapo. Nasikitika nakimbia. Kati hapo ibidi waeleze vizuri kweli. Tatizo la macho kuvimba, vidonda mwilini na kizunguzungu. Hili pia ni changamoto kubwa ya wafugaji wa kuku wengi. Wengi jicho likishavimba tu anasema huyu kuku ana ndui. Au akishaona vidonda mgongoni. Sawa? Huyu kuku huyu, uzuri kesi niliattend mimi mwenyewe. Sawa? Ni kuku ambao nimepiga picha hivi kabisa. Huyu kuku ana vidonda mgongoni na ukivibandua vinabanduka, vinaacha chini, damu inatoka. Ile inaashiria tu kwamba huyu kuku amekosa vitamini A. Sawa? Ndio maana ukibandua inatoka nini? Damu. Na ile vitamini A aliyoikosa ndio maana ngozi yake inashindwa kujifanyia repair ikarudishwa kama kawaida. Jua unapokutwa na matatizo hayo. Na ile la mwisho ni upungufu wa vitamini E. Hii mwisho kabisa. Huyu amepinda shingo, anaweza akanyonga shingo akafanya mambo mengi, lakini huo ni upungufu wa vitamini E. Kwa hiyo lazima umpatie vitamin ambayo ndani lazima iwe na vitamini E ya kutosha, ambayo ukitoa hiyo vitamin itakuwa ndani yake na vitamini A, utakava vitamini A, utakava na vitamini E. Ambayo kwenye hayo matatizo utatumia hizo Top Vit ile ya unga au utatumia nini? Farmvita. Kama kuku haoni, jua unatakiwa umsaidie kunywa, hanyweshwe. Kwa kuku ambaye haoni hakikisha unamsafisha macho, sawa? Baada ya kumsafisha kwa maji ya vuguvugu na chumvi, sawa? Then uhakikishe unatengeneza kama lita 1 ya hiyo vitamin. Unaweza ukachukua kama ni ya maji unachukua ile milizi. Kama ni lita 1 utaweka milizi 2, sawa? Kwenye ile lita 1. Then hiyo utaongezea na glucose angalau vijiko 3 ili apate nguvu, then utamsaidia kwa kumnywesha. Nizungumzie tatizo langu la mwisho, kuku kunyonyoka manyoya. Sawa? Kuku kunyonyoka manyoya, watu wengi hatupay attention, hatuangalii sana mifugo yetu. Ila kuku kunyonyoka manyoya sio kila manyoya anaonyonyoka ni ugonjwa. Nitakwambia kuna staili za kuku kunyonyoka manyoya. Anaweza kawa kuku amenyoka manyoya mwili mzima, lakini yeye mnene. Sawa? Huko kuna ashiria kama hii picha namba 1. Huko kuna ashiria kwamba huyo kuku kuna virutubisho muhimu amekosa, mara nyingi hiyo akikosa methionine au lysine. Sawa? Lakini kuna kunyonyoka manyoya kwa huyu kuku mnyonge, ukienda wenzake wote wakubwa, yeye peke yake ndo anakuwa amenyonyoka. Sawa? Hiyo inaashiria kitu kingine. Hii inaashiria kwamba kuna kugombana kwenye kula. Kwa sababu miongoni mwa tabia za kuku, madume anafukuza madume wenzao ili yeye abaki mtawala wa matetea. Jamani, hiyo ndio vita duniani kote. Sawa. Kwa hiyo likitokea tatizo kama hilo, unaweza ukafanya utakachofanya kuku wako asirudi katika hali ya kawaida. Sawa? Lakini pia kuna unyonyokaji. Kuna unyonyokaji unaashiria vyombo vichache. Nitakuelekeza leo. Kuku anaweza akanyonyoka huko kwenye mabawa. Sawa? Anaweza akanyonyoka hapa kwenye kichwa hapa. Anaweza akanyonyoka mgongoni, anaweza akanyonyoka manyoya ya mkiani. Akinyonyoka manyoya ya mkiani na ya umu. Sawa? Maana yake vyombo vichache, kaongeze vyombo. Kwa nini? Kuku wanapokula si wanazunguka, au kama wanakula si wanakula hivi. Akiacha mkia wenzake si wataudonoa, anawaambia pisha hapo na mimi nile. Sawa? Kwa pamoja hapo, ambayo ni tabia tu za kuku. Wakiwa wamezunguka, akiona anabara anamdonoa mwenzake kwa pembeni, maana yake ni humu. Sogea huko na mimi nipate kula. Sawa? Kwa hiyo inaashiria huo ni unyonyokaji, kwa maana vyombo vichache. Lakini kuna unyonyokaji, kuku akinyonyoka ni kawaida. Mfano kuku anataga hapo kama hana manyoya baadhi ya maeneo. Ile ni kawaida tu. Vichocheo vya mwili vya kuku kipindi anataga Huwaga vinasaidia yule kuku ili aendelee kutaga. Kuna kichocheo anazalisha kinasaidia manyoya yatoke aje manyoya mapya ili aonekane bado kijana. Pamoja hapo.